Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Miongoni mwa mambo yaliyozua gumzo wakati wa vita vya siku 12 kati ya Iran na Israel ni juu ya kudunguliwa kwa ndege za F-35. Lakini je, Iran iliwezaje kudungua ndege hizi za kivita za F-35 ambapo ilidaiwa kwamba hata baadhi ya marubani wake walidakwa huko nchini Iran? Endelea kuwa nami uweze kufahamu kwa mapana. Katika siku za hivi karibuni, vyombo vya habari vya Iran na baadhi ya maafisa wamechapisha ripoti nyingi za ndege kadhaa za kivita za F-35 za jeshi la anga la Israel ambapo zilishambuliwa katika anga la Iran. Ripoti hizi zilianza wakati wa vita vya siku 12 kati ya Israel na Iran, ambao bado ripoti hizo zinaendelea hadi leo. Israel imekanusha ripoti hizi ikisema kuwa ndege zote na marubani wao wamerudi salama katika vituo vyao. Ripoti za vyombo vya habari vya Iran na baadhi ya maafisa wake kuhusu kushambuliwa kwa ndege hizo zinazojulikana kama ndege za kisasa zaidi za kivita za Magharibi, hata zinataja mahali zinapoanguka na zinaonyesha picha ambapo ndege hizo zimeanguka, na moja kati ya maeneo ni karibu na Varamin, Tabriz na Kermanshah, na hata zinadai kuwa rubani wa kike wa Israel alikamatwa baada ya kutua kwa dharura. Lakini je, Iran ilikuwa na uwezo gani wa kudungua ndege hizo za F-35? Kupitia shirika la habari la BBC, kupitia tovuti yake ya bbcswahili, wanasema kwamba wizara ya mambo ya nje ya Israel ilizodoa madai hayo yaliyotolewa kwenye televisheni ya Iran, ikihoji kwa kejeli kwa nini picha za marubani waliokamatwa hazijatolewa. Katika mahojiano ya televisheni ya Iran, suala la kutoonyeshwa kwa picha za ndege zilizodunguliwa lilihusishwa na masuala ya kiusalama na kijeshi, na jibu la moja kwa moja halikutolewa. Madai hayo ya Iran hayajapewa uzito mkubwa katika vyombo vya habari vya kimagharibi wala miongoni mwa wachambuzi wa masuala ya ulinzi wa kimagharibi. Lakini kwa mujibu wa Profesa Justin Bronk, mtafiti wa nguvu za anga na teknolojia katika taasisi ya utafiti ya Uingereza ya Royal United Services Institute RUSI, ameiambia shirika la habari la BBC kuwa madai hayo hayana msingi kutokana na uwezo wa kijeshi wa Iran. Hata hivyo, anaupuuza uwezo wa kijeshi wa Iran, lakini pia anasahau kwamba ni Iran ambayo inaonyesha uthabiti wa makombora yake yaliyofanya uhalifu katika maeneo mbalimbali huko katika nchi ya Israel, ikiwepo Bat Yam ambayo wakati huu inaonekana kama ilivyokuwa ukanda wa Gaza. Akirejelea uwezo wa Iran unaojulikana katika ulinzi wa anga, anasema ingawa Iran imetumia rada kadhaa kama vile mfumo wa Kirusi wa Nebo-M ili kuongeza uwezekano wa kudungua ndege za F-35 na ndege nyingine za siri stealth aircraft, haikuwa na uwezo wa kiufundi kufuatilia ndege za siri kama F-35, achilia mbali kuzishambulia. Hii ilikuwa katika hali ambapo rada zake nyingi za ulinzi wa anga na mifumo ya makombora wa masafa marefu iliharibiwa haraka mwanzoni mwa mzozo. Mchambuzi huyu anaamini kwamba Iran ilishambuliwa vibaya kwa sababu haikuwa na mfumo wa ulinzi wa anga. Lakini wachambuzi wengine wa mambo wanasema kwamba ulinzi wa anga wa Iran ungeharibiwa na kwamba usingefanyiwa maboresho, ni wazi Iran isingeendelea na mapambano yoyote na huenda ingeamua kuachana na mapambano ya aina yoyote. Na hapo ndipo ambapo Israel ingeshinda mapambano haya ya siku 12. Lakini kutokana na nguvu alizokuwa nazo Iran, hii imekuja kusaidia mapambano hayo kuendelea hadi karibia siku 12, na hatimaye Marekani baada ya kuona hali na kuwa tofauti na matarajio ikaamua kutangaza kwamba vita hivyo vimeisha rasmi, kwani rais wa Marekani Donald Trump alidai kuzungumza na viongozi wa pande zote mbili katika kusitisha mapigano hayo. Licha ya Iran kuzindua aina mbalimbali za makombora ya kutungulia ndege yaliyotengenezwa nchini humo, tafiti za kijeshi ikiwemo ripoti kamili ya shirika la ujasusi la idara ya ulinzi ya Marekani zimetilia shaka uwezo wa kijeshi wa Iran na ufanisi wa mifumo hii. Ripoti hiyo inasema mifumo ya Iran ina mapungufu katika ufanisi wake na utendaji wake unaendelea kutathminiwa kuwa duni ikilinganishwa na mifumo ya kisasa ya Magharibi au ya Kirusi. Kama mifumo ya ulinzi wa anga ya Iran imekuwa dhaifu, ilikuwaje upande wa Israel? Israel ina mifumo zaidi ya mitatu ya ulinzi wa anga ambayo ni madhubuti, ikiwa ni pamoja na Iron Dome, lakini pia mifumo mingine ya makombora ikiwemo na THAAD na mifumo mingine ya ndani iliyozalishwa.
Lakini mifumo hiyo mnamo siku za mwisho katika siku 12 za mapambano ni mifumo ambayo haikuonyesha ufanisi, na ndani ya dakika 30 kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za vyombo vya habari vya Israel pamoja na vingine vya kimataifa vilieleza kuwa ilitokea kwamba Iran ilikuwa ikirusha makombora katika baadhi ya maeneo hasa huko Tel Aviv na kusababisha kuharibiwa kwa majengo, na ndani ya dakika 30 hata rada za Israel zilikuwa hazisomi, hali iliyosababisha hata ving'ora kutosikika. Jambo hili pia limekuwa na mashaka kwa wachambuzi wa mambo wengine wakisema kwamba Marekani isidai tu kwamba mfumo wa ulinzi wa anga wa Iran haukuweza kufanya kazi ya kuweza kudungua ndege hizi za F-35 za Israel ambazo zimetoka nchini Marekani. Wachambuzi wengine wanasema kwamba huu ni mpango tu wa Marekani na mataifa magharibi kuionyesha dunia kwamba Iran si chochote, lakini uhalisia ni kwamba Iran ilifanya jambo kubwa katika vita hivi vya siku 12. Sasa swali ni je, kuna ushahidi gani wa kushambulia F-35 za Israel? Shirika la habari la bbcswahili linadai kwamba hakuna ushahidi wa kuaminika uliotolewa kusaidia madai ya Iran. Hakukuwa na picha za mabaki ya ndege zenye namba za serial ambazo zinaweza kuthibitishwa zimetolewa, isipokuwa picha chache zilizozalishwa na akili bandia ama akili mnembe, ambapo wao wanaamini hazikuwa picha halisi za ndege za F-35 ambazo Iran inadai kuzidungua. Hii inapingana na uratibu wa vyombo vya habari vya Iran kutoa picha wazi na drone za Israel zilizoshushwa. Lakini Israel ilidai kwamba kufanya hivyo ni kwa ajili ya usalama zaidi na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaonyesha kwamba wao wana uwezo kiasi gani wa kuweza kupambana na Israel na ndege hatari za kivita za Marekani. Licha madai ya Iran kuhusu kukamatwa kwa rubani au marubani wa Israel ambao Israel imekanusha, pia hakukuwa na picha zozote za mateka zilizotolewa wala hakuna utambulisho wa marubani ambao Iran inadai kuwakamata. Historia ya migogoro ya kijeshi kati ya Israel na Hamas na Hizbullah inaonyesha kuwa jamii ya Israel ina hisia kali kuhusu kukamatwa kwa vikosi vya kijeshi na tukio kama hilo halingeweza kufichwa, kwa mujibu wa shirika la habari la BBC. Vyombo vya habari vya Israel ambavyo hufanya kazi kwa uhuru dhidi ya serikali havijachapisha ripoti zozote kuhusu kukamatwa au kudunguliwa kwa ndege za kijeshi katika anga la Israel, na vimeita ripoti za vyombo vya habari vya Iran kama propaganda za serikali. Sifa za ndege za F-35. Shirika la habari la BBC limeelezea sifa za ndege za F-35 zinazojulikana kama ndege za kisasa za kivita za kizazi cha tano, zenye ubunifu na vifaa vinavyotumia teknolojia ya hali ya juu na zenye rada za adui. Ndege hii ina sifa tatu kuu, ambayo kwanza ni siri, ambapo ina umbo, vifaa na mifumo ya ndani ya F-35 huifanya isionekane katika rada. Inaweza kuonekana kama ndege kwenye rada ya adui ama isionekane kabisa. Lakini ina sensora za kisasa. Ina rada na sensora za hali ya juu zinazompa rubani uwezo wa kuona digrii 360 na zinaweza kulenga shabaha. Kofia yake inakusanya habari nyingi ambazo ni muhimu kwa operesheni nyingine, lakini zina sifa ya vita vya mtandao. Inaweza kushiriki habari zake za kikundi cha amri na operesheni kwa wakati mmoja kupitia mtandao salama, ambao inachukuliwa kuwa sifa za kimapinduzi katika tasnia ya kijeshi. Hii inawafanya watu waamini kwamba F-35 za Israel zilizotumwa nchini Iran hazikuweza kudunguliwa. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.